Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtaka rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika siku ya leo ni siku kubwa sana kwa waumini, kwa Waislamu. Ni siku ambayo kwamba tumepitiwa na masiku matukufu, masiku ambayo kwamba tumehimizwa sana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam tuweze kuyapatiliza kwa kufanya khairati mbalimbali. Ma min ayamin al-amalu salih ahabba ila Allah min hadhihi al-ayyam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna masiku bora katika ulimwengu, katika dunia hii, masiku ambayo kwamba ukifanya amali ya kheri inapendekeza zaidi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kuliko hizi siku 10 za mwezi wa Dhulhijja ambapo kwamba zinaishia leo, na leo siku ya 10 ni siku ya Eid. Na Eid hii ni Eid ambayo kwamba iko na sunna kubwa sana, sunna muakkad, sunna ambayo kwamba ilianza kwa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam mpaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ila zamanina hadha, mpaka wakati wetu huu.
Nao ni sunna gani? Ni sunna ya kuchinja. Kwa nini tuwekewe sunna ya kuchinja katika ibada ya Eid al-Udhiya? Kwa nini tukawekewa ibada ya kuchinja katika Eid hii? Utapata sababu anna Ibrahim alayhi salam annahu qarraba 1000 shatin wa 300 baqara. Nabii Ibrahim alayhi salam alitoa kondoo 1000 na ng'ombe 300, na zote hizo alizozitoa na mbuzi 100, zote ametoa sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakawa ni wenye kushangaa binadamu, vile vile jambo hili likawashangaza malaika, manake ametoa sadaka kiasi kikubwa sana, ng'ombe 3000, kondoo 100, mbuzi 100, hizo zote akachinja kutoa sadaka kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Likawashangaza watu, likawashangaza pia malaika. Kwa nini iliwashangaza malaika? Laysa bishai'in indi wallahi, alipofanya hivi na malaika wakashangaa kwa hili, Jibril, Nabii Ibrahim alayhi salam akajua kwamba watu limewashangaza hili la kutoa sadaka nyingi, na malaika pia limeenda kuwashangaza. Nabii Ibrahim alisema nini? Wallahi, akaapa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, law kana li ibnun la adhbahannahu fi sabilillah. Akasema hiyo ya kutoa ngamia, ya kutoa mbuzi, ya kutoa kondoo, kiasi hiko kikubwa nilichokitoa kwangu naona ni jambo dogo sana. Wallahi, nawaapia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, law kana li ibna la adhbahannahu fi sabilillah, lau ningekuwa niko na kijana basi huyo mtoto ningemchinja nikamtoa sadaka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Angalia ni kiasi gani Nabii Allah Ibrahim alayhi salam amejaa mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiasi ya kwamba ni nabii wa pekee aliyoitwa Khalilullah. Yeye ndiye alikuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Ibrahim kipindi hiko hana mtoto,